Kenya imetupilia mbali rufaa iliyokuwa imewasilishwa na serikali kuhusu marekebisho ya katiba maarufu kama BBI. Jopo la majaji saba wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome limetupilia mbali rufaa hiyo kwa msingi kwamba Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alianzisha mchakato wa BBI, hawezi kuanzisha mchakato wa kurekebisha katiba kulingana na sheria za Kenya, na hivyo mchakato mzima ulikiuka katiba ya nchi hiyo. Mahakama imeamuru kuwa marekebisho ya katiba yanaweza tu kuanzishwa na bunge kupitia mchakato wa bunge kulingana na ibara ya 256 ya katiba na kupitia mchakato wa kura ya maamuzi kulingana na ibara ya 257 ya katiba ya Kenya. Jaji Mkuu Martha Koome, Jaji William Ouko, Isaac Lenaola, Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim na Jaji Smokin Wanjala wamesisitiza kwamba ni lazima raia wa Kenya wahusishwe vikamilifu katika mchakato mzima wa kutaka kubadilisha katiba ya nchi hiyo. Marekebisho ya katiba ya Kenya BBI yalianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga kwa kile kilichotajwa kama hatua ya kuponya nchi hiyo kutokana na vidonda vya kisiasa vya muda mrefu, ambapo mshindi katika uchaguzi mkuu anachukua madaraka na usimamizi wa ofisi zote za serikali. Mabadiliko hayo vile vile yalikuwa na lengo la kuongeza ukubwa wa baraza la mawaziri, kuunda maeneo mengine 70 ya bunge, kuunda nafasi ya waziri mkuu ambaye angechaguliwa kutoka kwa bunge, kuongeza kiasi cha pesa kwa serikali za kaunti, miongoni mwa mengine.